Kwako.
Yes.
Halafu ukae hapa.
Yes. Sijapenda hii nidhamu ya hapa iliyokaribishwa nayo. Nidhamu chafu, nidhamu mbaya. Mtoto inabidi hata akisikia harufu ya mgeni anamsalimia. Lakini mwanao ananiangalia, ananipandisha na kunishusha mimi. Mimi. Margarita. Nyuki atanyoka.
Sawa. Mimi nimekubali, nitaenda kukaa kwako au utakaa naye hapa, lakini sasa ninakuomba usimsulubishe sana. Si unajua ni mtoto wangu wa pekee. Sina mtoto mwingine mpaka sasa hivi siwezi kuzaa tena, sina uwezo wa kuzaa, yani ninamaanisha. Kwa yule ndo mtoto wangu wa pekee, naomba usimsulubishe sana.
Bora afe lakini adabu ishike mkondo wake.
Wifi. Mimi nakuomba tu, mimi sasa nitaondoka, lakini usimpe mikazi mingi, mtoto wangu hajazoea.
Margarita atanyooka. Atanyooka. Afe punda mzigo ufike.
Lakini wifi usimpige.
Ngoja tuone.
Wifi, mimi sijazoea kumpiga mwanangu, yani kihivyo, yani sikumzoesha kumpiga piga.
Margarita, huruma yako kila siku ndo inakuponza. Hiyo huruma hiyo ndo inakuponza. Sasa niachie mimi huyu mtoto. Sijapenda. Sijapenda. Mtoto ananikaribisha mimi up down, up down. Mimi. 2 weeks.
Sasa wifi, ngoja kwanza nikamuage, nikamuone kwamba atalipokeaje hili.
Mtoto anaagwa. Mtoto anakimbiwa. Wewe ni mama. Kwa nini ukaage? Kwa nini mumeo yule? Margarita.
Amna wifi, lakini kumwaga ni lazima nimuage, siwezi kumtoroka.
Nenda. Hakuna cha lakini Margarita. Nenda kamwage. Nataka kumwaga, nenda kamwage. Lakini
Yaani mama anabisha hodi hata kuitikia. Lakini mwanangu, mbona hata ukiniona hivi hata kutabasamu jamani, hata kucheka na mama yako, hata utani na mama yako. Muda wote tumekuwa mtu wa hasira.
niambie.
Tuachane na wewe mwanangu. Baba, mimi naomba nikuambie kwamba kesho mimi nasafiri.
Mama unaenda wapi?
Mimi naenda zangu kijijini mara moja na kuacha na shangazi yako. Sawa?
Mimi sitaki bana mama. Mimi sitaki bana, tunaenda wote. Mimi hapo wewe ukaniacha ndio, mimi wewe ukaniacha na huyu.
Ana nini?
Wewe mama mimi kanipiga. Yaani kaingia tu hapa kanipiga mimi sasa mimi tunaondoka wote.
Sasa nikwambie mwanangu, sikiliza. Huyu sio huyu, huyu ni shangazi yako. Akikupiga kwa ndio nini?
Ndio sitaki sasa, kwa nini anipige?
Haya basi, si ni utani tu na wewe.
Hapa mimi tunasafiri wote mama, tunasafiri wote.
Sasa hii safari mimi siwezi kwenda na wewe.
Mimi naweza kwenda na wewe, mimi naweza.
Ni kitu hakiwezekani sasa, mbona unataka mwanangu?
Kwa nini kisiwezekane mama? Mimi sitaki, mimi sitaki.
Lakini kwa nini kunisikiliza?
Mimi sibaki hapa.
Mimi nakuacha na shangazi yako. Kwanza shangazi yako mpole tu.
Umjui.
Simjui nani.
Naijua hiyo.
Kuhusu nini?
Sio mpole
Wewe hana matatizo. Mtu mwana mtu mpole. Tena utakaa naye kwa vizuri kabisa.
Muongo bana, mimi mama hapa mimi sibaki mimi.
We.
Mimi tunaondoka wote. Kwanza mimi sijaenda kijijini. Mimi ndio kila siku nakwambia nataka niende, wewe unanikatalia. Leo ndio tunaenda wote leo.
Sasa nitapanga siku ya kwenda nawe, lakini sio kesho. Sawa? Mimi nakuacha na shangazi yako, ukae naye, wala hana shida yoyote. Kwanza nishaongea naye kila kitu. Hana shida, utakaa naye mpole kama nini. Na tena anavyokupenda. Hey! Yaani anasema ukiniacha naye mimi nitakuwa nampigia kila anachokitaka. Nyama nyama za kukaanga ndio mwanangu ndio unazozipenda. Sijui vichipsi chips mwanangu, vidude dude gani sijui vile vya vipakti unachukua mwenyewe ndio unavyovipenda. Basi atakununulia. Tena hata utakuwa huendi, anaenda kukununulia mwenyewe.
Mama muongo.
Kweli mimi nakwambia.
Kwa hiyo shangazi atanipikia ubwabwa maharage.
Yaani sio baba maharage tu, wewe unapenda nyama za kukaanga. Halafu anajua kupika.
Ndio.
Yaani yule ni kiboko.
Lakini mbona amekaa kama mwalimu?
Yule.
Mama.
Ndiyo sasa yule pale amesoma sana.
Na moto ule.
Basi ndio hivyo sasa nakwambia shangazi yako anakupenda, mpole, nakwambia yaani mimi ninapompenda Nyuki. Yaani ya kwanza kwanza kanipokea vizuri kweli. Nilimtaja tu bwana.
Bali nauma ile hajanichania.
Hamna naye bwana.
Mama bana tunaenda wote mimi.
Hamna, ndio nishakwambia
Mama basi wewe unakaa siku 3 narudi.
sawa. Mimi nitakaa siku 3 kama nikichelewa sana labda ka wiki kamoja hivi.
Sio wiki, siku 3 mama.
Haya basi, lakini simalizie mwanangu. Tumalizie. Yaani nataka ukija hapa nikirudi tu nakwambia nikute huyu umenenepa au utakunenepa.
Mimi sitaki, mimi nataka nifanye kidogo.
Ile mwenyewe unyoe.
Mimi sinyoi mama.
Nikija mkute umenyoa. Alafu unavyoshangaza yako unavyokupenda, naona hata kukusuka atakusuka. Basi haya mimi nakuja kukwambia tu mwanangu, sawa? Kipenzi changu mwanangu. Cheka bwana. Cheka. Ndio hivyo basi. Ukae utulie, sawa? Haya jamani, mimi nawaaga, naondoka, naombeni baki salama. Nyuki, ukae vizuri na shangazi yako. Wifi, naomba kaa vizuri na mwanao, tutaonana baada ya siku 2-3.
Sawa. Safari njema.
Haya.
Haya, salimie Chogo.
Haya.
Haya. Sasa humu ndani sasa hivi tutaishi kwa sheria. Unajua maana sheria? Sheria ni ile hali ama ni makubaliano baina ya watu wawili ambao wanayaweka ili kuweza kupita kwenye misingi hiyo na bila mmoja wao kutoka kwenye misingi hiyo. Na ikitokea mtu ametoka, basi cha moto kitamkuta. Na sheria huwa haiendi bila nidhamu. Nidhamu ndiyo inaongoza sheria. Sasa sheria za hizi nyumba ziko 7. Sheria namba 1, kuamka mapema. Jogoo atakapowika basi huo ushaamka. Nyuki.
Nipiga sasa.
Sasa sikiliza baba, hapa hunywi chai mpaka ufuate sheria namba 3.
Nataka niende huko.